Habari na karibu kwenye MCLMatukio. Jina langu ni Tumaini Msowoya. Mama mzazi wa rais wa awamu ya 4 Jakaya Kikwete, Nuru Khalfan Kikwete, amefariki dunia wakati akipatiwa matibabu katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete iliyopo katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Ofisa habari wa taasisi hiyo Anna Mkinda amesema walimpokea Nuru Februari 27 akitokea katika kitengo cha dharura cha hospitali ya Muhimbili. Mkinda amesema Nuru alikuwa akisumbuliwa na maradhi ya moyo na kwamba alikuwa akiendelea na matibabu hadi mauti ilipomkuta usiku wa kuamkia leo. Mjukuu wa marehemu Ridhiwani Kikwete amesema mazishi yanatarajiwa kufanywa kesho saa 7 mchana katika makaburi yaliyopo Bagamoyo mjini mkoani Pwani. Wizara ya Fedha na Mipango imeanza uhakiki wa wastaafu wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ, lengo likiwa kukagua taarifa za wastaafu wote walioitumikia serikali katika utumishi wa umma na pia kuhakiki watumishi wastaafu walioko kwenye malipo ya pensheni Hazina Kuu. Katika zoezi hilo lililofanyika leo jijini Dar es Salaam, mstaafu wa jeshi hilo Corporal Dominian Komba mwenye umri wa miaka 82 alikuwa kivutio kwa kufanya gwaride la ukakamavu mbele ya wastaafu wenzake katika viwanja vya Karimjee jijini Dar es Salaam. Katika uhakiki huo utakaomalizika Machi 10, mstaafu anakaguliwa kitambulisho cha pensheni, barua ya kustaafu au kustaafishwa, barua ya tunzo, kadi za benki na picha mbili za pasipoti kwa lengo la kujiridhisha kama ni yeye. Ofisi ya Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam kwa kushirikiana na mashirika yasiyo ya kiserikali wameandaa maadhimisho ya Siku ya Wanawake Duniani mwaka 2017. Maadhimisho hayo yatakayofanyika kesho katika uwanja wa Mwembe Yanga Temeke yameandaliwa na Oxfam Tanzania, Care International na Mtandao wa Jinsia Tanzania TGNP. Akizungumza kwenye mkutano wa vyombo vya habari leo, mkurugenzi wa TGNP Lilian Liundi amesema maadhimisho hayo yatasindikizwa na dhima inayosema kuwa jasiri kuleta mabadiliko, wakati dhima ya kitaifa inasema Tanzania ya viwanda, wanawake ni msingi wa mabadiliko kiuchumi.
Siku ya Wanawake Duniani kote huadhimishwa kila mwaka tarehe 8 ya mwezi Machi. Tunaadhimisha siku hii maalum kila mwaka ili kusherehekea, kuheshimu na kukubali na kutambua mchango na mafanikio ya wanawake duniani kote katika kuinua na kuendeleza nyanja mbalimbali za kiuchumi, kisiasa, kijamii. Siku hii pia inatumika kutathmini na kutafakari changamoto anazokabiliana nazo mwanamke katika nyanja zote muhimu.
Na katika habari za michezo, kikosi cha Azam kinachojiandaa na mchezo wa kombe la shirikisho dhidi ya Mbabane Swallows ya Swaziland kimeongezewa nguvu baada ya kurejea kwa kiungo wake Steven Kingwe. Mchezaji huyo alikuwa nje ya uwanja tangu alipoumia nyama ya paja kwenye mchuano wa ligi kuu dhidi ya Simba wiki 3 zilizopita. Ofisa habari wa Azam Jafar Idi amesema timu imeshaanza maandalizi ya mchezo huo utakaofanyika Jumapili kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi. Hivi karibuni kocha wa Azam Aristiko Sioaba amesema changamoto inayokabili timu yake ni kushindwa kuzitumia nafasi inazopata. Mbali na Kingwe, mshambuliaji mwingine John Bocco pia amerejea, hivyo kukiongezea nguvu kikosi hicho.
Tumejipanga vizuri kama Azam Football Club. Timu imeshaingia kambini tangu jana na mazoezi yanaendelea vizuri, lakini niseme tu kwamba kwa wale ambao watakuja uwanjani siku ya Jumapili, utaratibu kidogo utakuwa umebadilika.
Hadi hapo tumefikia mwisho wa MCLMatukio kwa leo. Kwa habari za kina, soma magazeti yetu ya Mwananchi, Mwanaspoti na Thecitizen hapo kesho. Pia tembelea kwenye mitandao yetu ifuatayo.
Mwananchi Communications Limited tunakusogeza karibu zaidi na ulimwengu wa habari na matukio ya kijamii, siasa, uchumi, michezo, burudani na makala murua kupitia magazeti yetu ya Mwananchi, Thecitizen, Mwanaspoti ambayo yako sokoni kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili. Pia unaweza ukasoma magazeti yetu kupitia tovuti ya www.epaper.mcl.co.tz muda wowote ukiwa mahala popote kwa bei nafuu. Tembelea mitandao yetu ya kijamii ya Facebook.
Mwananchi News, Thecitizen Tanzania na Mwanaspoti, na huko Instagram Mwananchi @_official na Twitter @MwananchiNews, @Thecitizen TZ, @Mwanaspoti TZ na YouTube pia tupo, utatupata kwa MCL Digital kupata habari za papo kwa hapo na yanayojiri dunia nzima. Kwa habari zaidi tembelea tovuti zetu za www.mwananchi.co.tz, www.thecitizen.co.tz na www.mwanaspoti.co.tz. Mwananchi.